Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV. Ikiwa leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 3 mwaka 2023, katika Mahakama Kuu kumeendelea kusikilizwa kesi inayomkabili Halima Mdee dhidi ya Chadema, ambapo Halima Mdee na wenzake 18 walifungua kesi ya kupinga wao kuvuliwa ubunge na chama chao, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, kwa madai kuwa wao wanaona kuwa wanastahili kuendelea kuwa wabunge ingawa chama chao kinadai kuwa hakiwatambui na hata ubunge wao pia hawautambui. Lakini leo kwa mahakamani hapo Mahakama Kuu imeendelea kusikilizwa kesi hiyo, na ambapo leo ilikuwa ni zamu ya Profesa Lwaitama kutoa ushahidi kuhusiana na kesi hii, ambapo ninakupitisha hapa kwa haraka haraka uone nini kilitokea leo mahakamani, ambapo kesi hii inaongozwa chini ya Jaji Mkeha katika Mahakama Kuu, ambapo leo kulikuwa na mahojiano ya kati ya mawakili wa Halima Mdee dhidi ya mashahidi wa upande wa Chadema. Ambapo hapo kwa kwanza sasa naona wakili anaitwa Panya anamuuliza profesa, hebu nikumbushe, jana ulisema wakati taarifa hizi zinatokea kwenye media ulikuwa huko Bukoba, unakumbuka? Profesa Lwaitama anamjibu, ni kweli. Wakili Panya anamuuliza tena, unaishi wapi? Profesa Lwaitama anamjibu, kwa sasa ninaishi Kibaha Miembe Saba, ila wakati huo nilikuwa Bukoba nilikozaliwa na nilipokuwa nafanya kazi awali. Wakili Panya anamuuliza, mwaka jana 2022 mwezi wa 8 ulikuwa wapi? Profesa Lwaitama anamjibu, siwezi kuwa na kumbukumbu kwa kuwa nipo kwenye bodi mbalimbali zikiwemo Action Aid inayosafiri nchi mbalimbali. Mwaka jana tu nilikuwa Bangladesh, sawa na kadhalika. Wakili Panya anaendelea kumuuliza Profesa Lwaitama kwamba japokuwa unaweza kuwa na safari mbalimbali, ila nijibu swali langu, wiki ya kwanza ya mwezi wa 8 mwaka jana. Profesa Lwaitama anamjibu, nimeshajibu. Wakili Panya anamuuliza tena, unafahamu mtu anaitwa Allen Peter Nanyaro? Profesa Lwaitama anamjibu, siwezi kujibu na kwa jina hilo simfahamu. Wakili Panya anaendelea, jana ulisema unaitambua katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kuna vikundi, kuna SACCOS na venyewe vina katiba zao. Ikitokea katiba zao zikigongana, ni katiba ipi ina wajibu wa kuingilia kati? Profesa Lwaitama anajibu, katiba ya nchi. Sasa Wakili Panya anaendelea tena swali lingine, wewe hapa pamoja na kiapo chako kinzani unapinga hawa waleta maombi kuwa sio wabunge au unapinga kuwa wa kuteuliwa na chama chako? Profesa Lwaitama naye anaendelea kujibu, sasa hilo swali gani? Utacheka hapo. Sasa hilo swali gani? Hawa sio wabunge kwa mujibu wa katiba. Wakili Panya anaendelea kusema hivi, hawa waleta maombi 19 wamekoma kuwa wanachama wa Chadema lini? Profesa Lwaitama anamjibu, pale chama kilipopokea barua kuwa spika kwa kuwa wamekoma kuwa wabunge. Umeona? Wakili Panya tena anaendelea kwa kumwambia na Profesa Lwaitama kwamba mahakama na sisi tunataka kujua ni lini hiyo barua imepokelewa. Profesa Lwaitama anajibu, details zilizopo kwenye kiapo changu zinajitosheleza. Wakili Panya anaendelea kumwambia hivi, Wakili Panya anampatia kiapo chake. Wakili Panya anaendelea, hiyo tarehe ya barua kufika huijui? Lwaitama anajibu, hiyo conclusion umeipata wapi? Mimi sijaelewa huyu mwanafunzi wangu. Mimi nilikufundisha kutembea na details kichwani. Utacheka kulingana na majibu ambayo Profesa Lwaitama anayatoa dhidi ya huyu wakili Panya. Kwa hiyo Profesa Lwaitama yuko yani with full of confidence, anajibu kile ambacho anajisikia kujibu, lakini pia yeye ni profesa, kwa hiyo anajua nini cha kujibu na kipi sio cha kujibu. Lakini hapa na wakili Panya anaendelea, hiyo barua iliyokwenda kwa spika kutoka kwa chama, kwa uelewa wako ilikwenda kwa spika kabla hawajawa wabunge au baada ya hao kuwa wabunge? Lwaitama anajibu, ilikuwa baada ya wao kutenda kitendo hicho cha kuapa. Acha kutafuta ujanja kuwatetea watu. Panya anaendelea, kwa kipindi hiki kabla ya barua walikuwa wabunge? Lwaitama anajibu, ndiyo, ndo maana watu wanasema kuna watu wanasema ni wabunge wa mchongo. Mahakama inaangua kicheko. Wakili Panya anaendelea, wakati hawa wanaenda kuapa walikuwa wanachama wa Chadema? Lwaitama anajibu, bila shaka. Panya, kale Kamchakato kandani ka kuwapata watu wanaoenda kuwa wabunge kalifuatwa au hakakufuatwa? Lwaitama anajibu, kuteua na kukutoa na baadaye kuwaeleza kuwa nyinyi ni wabunge ni vitu tofauti. Na hii inakuja baada ya uchaguzi kuwa wananchi wanapigia wagombea labda Chadema kura na tume inachakata kura na kuleta orodha. Umeona? Panya anaendelea, swali langu, ule mchakato wa ndani wa chama ulifuatwa haukufuatwa? Lwaitama anajibu, ulifuatwa. Panya anaendelea, wewe ni miongoni mwa wadhamini wa Chadema, ni nini majukumu ya wadhamini wa chama? Lwaitama anajibu, chama kama mdhamini. Umeona? Chama kama mdhamini, sawa? Yaani hapo ndo nani Profesa Lwaitama anatolea ufafanuzi, sawa? Chama kama mdhamini, sawa? Pamoja na mambo mengine yahusuyo masuala ya kifedha na hata haya yaliyoleta hapa, haiwezekani wanachama wote kuwa hapa na kuwa sura ya kisheria ya chama. Umeona? Lakini hapa tunaona tena wakili Panya anauliza swali lingine. Swali langu, ule mchakato wa ndani ya chama ulifuatwa au kufuatwa? Lwaitama anajibu, ulifuatwa. Sawa? Panya anamuuliza, wewe ni miongoni mwa wadhamini wa Chadema, ni jukumu la udhamini wa chama? Lwaitama anajibu, kama mdhamini pamoja na mambo mengine yahusuyo na masuala ya kifedha, sawa, na yaliyoleta hapa, haiwezekani wanachama wote kuwa hapa na kuwa na sura ya kisheria. Umeona? Wakili Panya anamuuliza tena swali lingine, kwenye masuala ya utendaji ya chama kina mfumo wake, wewe ujishughulishi moja kwa moja day to day? Lwaitama anajibu, kama mwanachama naweza kuwa najishughulisha kufuatilia. Panya na swali lingine, nauliza kama majukumu yako ya day to day? Lwaitama anajibu, mimi sihusiki moja kwa moja, ila kuhusu kufuatilia nafuatilia. Umeona? Panya na swali lingine, kuna dhana ambayo waleta maombi 19 wanasema kwenye application yao kuwa wanashangaa na jinsi katibu mkuu alionyesha kuhusu viapo vyao kuwa wao wanasema walifuata utaratibu, na kuna shahidi anaitwa Nusrat Hanje aliwahi kusema hilo. Hapa wakili wa upande wa Chadema anaitwa Mtobesya, Jeremia Mtobesya, naye anajibu, anachangia, Mheshimiwa Jaji, hilo swali lina matatizo, linamtaka shahidi atoe maoni kwenye ushahidi wa shahidi mwingine. Jaji anaingilia hapa, anajibu, hebu rudia swali. Panya anarudia swali. Umeona? Panya anarudia swali. Lwaitama anajibu hapa, utaratibu wanaosema ulifanyika ni ule wa mchakato wa kupata majina na viti maalum wa chama ngazi zote, na utaratibu walikiuka kupeleka hayo majina kwa kinyume nyume na utaratibu wa chama. Umeona? Hapa pia wakili Panya anauliza swali lingine, wewe ulipata wapi hayo kuwa hao walipeleka majina bila baraka za kamati kuu? Lwaitama anajibu, niliyajua kwenye kikao cha baraza kuu lililosikiliza rufaa zao, na hayo yapo pia kwenye huo muhtasari wa kikao cha kamati kuu. Wakili Panya anaendelea kuuliza swali lingine, wewe ulikuwa mjumbe wa kamati kuu? Sasa Lwaitama anajibu, kwani kitu mpaka uwe mjumbe wa kamati kuu? Ukifuatilia jinsi mambo yanavyoendelea hapa utagundua kwamba Profesa Lwaitama anajibu maswali ya wakili Panya kwa confidence ya hali ya juu. Na nikikurudisha nyuma kidogo utaona kwamba Profesa Lwaitama kuna sehemu anamwambia wakili Panya kuwa mimi sikukufundisha hivyo. Kwa hiyo inawezekana pia Profesa Lwaitama alimfundisha huyu wakili Panya, na ndio maana anamjibu with full of confidence, akiamini kuwa mengi ambayo wakili Panya anayaongea, anayamuuliza na nini, yeye Profesa Lwaitama anayafahamu kiundani zaidi. Sasa tuendelee sasa kwenye hii kesi yetu. Panya anamuuliza Profesa Lwaitama, kwa hiyo ulipewa muhtasari na kueleza hayo yote, ni nani aliyekuita? Lwaitama anajibu, chama kina watendaji wa chama anaitwa Mashuve Mdeme ndo aliniita kunieleza na nikajiridhisha nikasaini. Panya anauliza swali lingine, wakati unaitwa ulikuwa na mtu mwingine kuelezea hayo, ulikuwa peke yako au ulikuwa na wakili wako? Lwaitama anajibu, nilikuwa peke yangu, niliitwa nikaenda ofisini. Unaona? Panya anauliza, hawa waleta maombi 19 walivyoitwa na kamati kuu walijibu wito na kutoa sababu kuwa wapewe nafasi hii, fakti unaizungumziaje? Lwaitama anajibu, hiyo fakti nilikataa kwa kuwa, kwa mfano mimi nimeitwa kuja hapa, nikatoka Moshi na kutii kufika, wao walishindwa hata mmoja kufika. Umeona? Panya anauliza tena, umewahi kuona barua hiyo ya waleta maombi wakiomba kamati kuu kuwapa muda kidogo wa kufika mbele ya kamati kuu? Lwaitama anajibu, niliona na sababu niliziona. Walisema sababu ya kwanza ni usalama, Na chama kiliwajibu. Panya aliuliza swali lingine. Panya anasoma swali lingine. Anasoma barua mojawapo inayosema mleta maombi anaomba kuongezewa muda wa kufika kwenye kikao cha kamati kuu. Panya pia anaelezea hizi sababu unazizungumziaje? Umeona? Hapa Lwaitama anajibu, kwa kweli sababu ya kwanza ya kuwa wapewe muda wa kutafakari juu ya chama chao na ichukulia ni kama walishindwa kukitazama chama kwanza, kwa kuwa watu walikuwa kwenye taharuki ya chama, hivyo walipaswa kufika kutoa ufafanuzi wa hilo. Sababu ya pili, usalama, ilikuwa ya kitoto kwa kuwa hakukuwa na watu wanaweza kuandamana, kuzingatia kuwa wakati huo ulikuwa ni utawala wa hayati Magufuli. Na hata hivyo baadaye kikao kilihamishia eneo ambalo pengine pangekuwa salama zaidi, lakini walipuuza. Unaona? Panya na swali lingine, uliwahi kuona barua ya katibu mkuu ya wito wa hawa waleta maombi? Lwaitama, ndio naijua. Panya anauliza tena, anasoma barua hiyo. Unafahamu Tunza Malapo? Tunza Malapo. Lwaitama, huyu namfahamu. Sawa. Panya, huyu sio mwanasheria, huyu sio mwanasheria, hivyo alielezwa afike yeye mwenyewe. Panya, kwa hiyo swala la usalama ni sensitive, ndio maana kilihamisha venue. Lwaitama, chama kiliwapa benefit of doubt. Sawa. Panya, sababu iliyopelekea Chadema kutoa maamuzi bila kuwasikiliza ni nini? Lwaitama anajibu, waliitwa na hawakutokea, na kwa kuwa walikuwa wanufaika walipaswa kufika na ikabidi chama kiamue jambo hilo, na kwa kuwa walikuwa na taharuki, hivyo kusingekuwa na nafasi ya kuchelewa mchakato hiyo. Umeona? Panya anaendelea, hivi wangepewa hiyo wiki moja kungeathiri nini? Lwaitama, kulikuwa na mazingira ambayo ilikuwa lazima mchakato husika uchukue muda huo na isingewezekana wao kupewa muda zaidi. Umeona? Panya anaendelea, je, chama kilikuwa na uamuzi wa haraka ili viongozi waonekane wamelamba asali? Lwaitama anajibu, hapana, nimesema chama kilihitaji kujinusuru kugawanyika kutokana na jambo hilo. Panya anaendelea, mheshimiwa, tunaomba kielelezo TL number 6 kicheze hapo tuone. Jaji anatoa maelekezo kielelezo hicho kichezwe. Mahakama iko kimya, umeona? Mtaalamu wa IT anaingia. Ni muda mfupi mweupe mrembo kidogo. Sawa? Anawasha laptop yake. Sawa? Aha, yani huyo IT ni mdada mfupi mweupe mrembo kidogo. Anawasha laptop yake, anawasha TV. Umeona? Mtaalamu wa IT anachezesha video ya mwenyekiti wa chama akiwa kwenye baraza kuu inachezwa. Hotuba ya mwenyekiti kwenye kikao cha baraza kuu mwaka 2022. Wakili Panya, video iliyochezwa umeleta wewe mahakamani, inaitwa hiyo, unaifahamu? Lwaitama, ndio, na mimi nilikuwepo. Panya, ulikuwepo kama nani? Lwaitama anajibu, kama mgeni mwalikwa, kama unavyomuona Sisty Nyahoza, naibu msajili wa vyama vya siasa. Panya, naomba uiambie mahakama nini ulitaka kuachieve kwa kuleta hiki kielelezo? Lwaitama, ili kuonyesha namna chama kilikuwa na huruma dhidi yao na jinsi kilitamani wao watubu wasamehewe. Umeona? Panya, video inaonyesha kimuelezea Halima Mdee tu. Je, hao wengine 18 iliwaeleza? Lwaitama, alihangaika na Halima kwa kuwa yeye ndo alikuwa na ushawishi kwa wenzake. Panya, ulijuaje kuwa alikuwa na ushawishi? Lwaitama, mimi najua kutoka kwenye akili yangu na nina hakika wewe unajua pia. Mahakama inaangua kicheko. Umeona? Lwaitama, Mheshimiwa Jaji, mimi sio mtaalamu wa masuala hayo. Siwezi kujua entire process inachukua muda gani. Sawa? Panya anasema unasema mwenyekiti alizungumza kabla ya baraza kuu kufanya maamuzi. Ni kweli ulisema pia kwenye maelezo hayo? Swali, mwenyekiti alijua vipi kuwa baraza kuu litaamua? Lwaitama, kwa kuwa alikuwa ameletewa rufaa, alijua baada ya baraza kuu likishaamua pengine atapoteza majembe kama hayo. Ni kama alikuwa anawashawishi wajumbe wasamehewe. Umeona? Panya, Mheshimiwa Mbowe alizungumza kuwa kapasiti yake kama mwenyekiti wa taifa. Lwaitama, ni kweli, ila ukisikiliza kwa umakini kuna mahali alisema ngoja nitoe ya moyoni. Hilo haliwezi kuwa jambo la kitaasisi. Umeona? Panya, jana tulizungumza kuhusu kura ya siri na ya wazi. Swali, baraza kuu lilifanya maamuzi ya wazi au ya siri? Lwaitama, mbele ya kikao cha baraza kuu wajumbe waliohojiwa Kukubaliana kuwa kura iwe ya wazi. Pamoja na mambo mengine waliamua naibu msajili awepo. Unaona? Panya, wakati kura zinapigwa walikuwepo watu wengine kama wewe na Sisti? Lwaitama akajibu, kura zilipigwa mbili. Sawa? Ya kwanza baraza kuu ilipiga kura ya kutaka wajumbe waalikwa wawepo. Sisi na kura zote zilikuwa za wazi kwa makubaliano ya baraza kuu. Wakili Panya, kuna watu wanaoshiriki kwenye kikao kama wewe, Omari Osmani, Jenerali Ulimwengu, Juma Duni Haji, Bobe na kadhalika. Lwaitama, wakati wa kura ya pili ya baraza kuu hao hawakuwepo tena. Walibaki mimi, Lwaitama na Sisty Nyahoza, naibu msajili. Panya, wakati wa kura ya pili inafanyika ulikuwa umeshakuwa mjumbe wa bodi au la? Lwaitama anajibu, ilikuwa baada ya mimi kuwa mjumbe wa bodi. Panya, wewe kama mdhamini wa Chadema na Chadema ina katiba, moja ya jukumu ulilonalo ni kama mjumbe wa bodi ya udhamini kuiheshimu katiba. Lwaitama anajibu, naiheshimu na ndio maana ni mwanachama. Panya, unafahamu vifungu vyote vilivyopo na kuna vifungu vifuati? Lwaitama, sasa na vifuataje? Sasa mimi nimekaa hapa muda huu, Mheshimiwa Jaji, maswali mengine ni obvious, ni kama kuniuliza kama nina kichwa au sina. Mahakama inaangua kicheko. Yaani ukifuatilia hii kesi utagundua kuwa huyu Profesa Lwaitama anatoa majibu akiwa anajiamini sana. Sasa hii sijui inasababishwa na uzoefu wake, umri wake, au taaluma yake, au ndio alivyo tu. Sasa na hapa nafikiri ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, nafikiri tu kwa haraka haraka umepata picha ya nini kiliendelea au nini kimetokea mahakamani kwa siku ya leo. Na sasa tumefikia mwisho wa session ya hapa Mahakama Kuu. Na sasa niseme hivi, nashukuru na kwa sababu wakili pia wa upande wa Halima Mdee anaitwa Wakili Panya anasema hivi, na namnukuu, amesema hivi: kwa maridhiano na kuzingatia uwepo wa shahidi, tupange siku mbili za kumsikiliza shahidi wa pili. Hivyo tunaomba tarehe 18 na tarehe 19 mwezi Aprili. Sawa. Jaji pia anakubali, anasema hivi, tutaenda na shahidi wa pili tarehe 18 tarehe 19 mwezi Aprili saa 3 asubuhi, shahidi awepo. Shahidi anaitwa Ruth Morel. Sawa, mheshimiwa jaji. Kwa hiyo niseme kwa heri kwa sasa na karibu tena mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV. Usiache kusubscribe, like, kucomment na kushare ili iweze kufika mbali taarifa kama hii na zingine nyingi. Karibuni sana. Karibuni sana.